Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Karibu tena, mimi naitwa Dennis Mwasalanga nikiwa RFA Dar es Salaam, na leo pia nashirikiana na mwenzangu Frankius Cleophas akiwa pale mkoani Mara. Hii leo tutapata visa tofauti vya mabinti ambao wamekeketwa kwa lazima, pia wapo ambao wamekeketwa kwa hiari. Sasa hapa inatia mashaka hiari ya watoto, na jitihada za taasisi mbalimbali utazisikiliza katika kulinda mabinti hao.
Mimi kusema kweli nilikeketwa, ndio kisa changu ambacho kilichonikwaza sana katika hali yangu ya ubinti na kunipelekea nimeingia katika majukumu ambayo sikuyaweza. Nilikuwa nasoma, baba akasema kwamba nilikuwa nasomea Arusha, baba akasema kwamba tuje huku kwa bibi tumsalimie likizo, tuje kula sikukuu huku. Tukaja. Wakati tulipokuja, kumbe wao walikuwa wameshaandaa tayari mpango kwamba mimi waende kunikeketa. Na nilikuwa sielewi kwamba anataka kunifanyia nini. Mimi nilikuwa nadhani labda ni sikukuu tumekuja kula huko. Basi wakati nimekuja tumemaliza siku mbili, siku ya tatu wakaanza kualika kadi, maana wana mtindo wa kualika kadi. Walipokuwa wakialika kadi zile, rafiki yangu mmoja na yeye ni mmoja wapo alikuwa anaenda kukeketwa, yeye alikuwa ameridhia kwamba anaenda. Akaniambia, unajua hizo kadi ni kwa sababu yako wewe, na ndio maana bibi yako naona wanaalika kila watu ambao mna ukoo na ambao majirani wanaalika kwa sababu yako wewe. Nikamuuliza, kwa sababu yangu mimi kuna nini? Tutaenda kukeketwa pamoja. Basi mimi nikamwambia, mimi siwezi kwenda kwa sababu kwanza kukeketwa ni kitu ambacho nasikia watu wanakufa, wengi wao wanakufa huko huko wakikeketwa, wanatoka damu wanakufa, afu mimi weje niende leo hii? So hata babangu hawezi kufanya kitendo kama hicho. Wakati mimi nasema vile, kumbe hata babangu naye alikuwa miongoni wa kusapoti, maana mama yake alikuwa amemshauri. Basi tukakaa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, afu kesho yake sasa mimi ndo naenda kukeketwa. Yani akili ikanijia tu kwamba hivi unakaa hapa, kwa nini usitoroke? Usiende hata kwa shangazi yako, uende kule ili wakutafute kesho kukucha wakutafute, wakukose, afu usiende. Basi ikafika mida ya jioni saa 1 hivi, nikaamua kuondoka. Wakati naondoka njiani nikakutana na watu ambao wananijua, wanifahamu, majirani pale. Wakaniuliza, unaenda wapi muda hii usiku huu? Nikamwambia nimetumwa. Wanasogea mbele kidogo, mmoja akamwambia, lakini mtoto si ni ambaye ametoka mjini amekuja kwamba huku kijijini akeketwe. Huyu atakuwa anakimbia na kesho ndo saro yake. Usiku huu asingemtuma usiku huu peke yake. Pale nyumbani watu wangeenda wengine hicho ambacho wanataka kununua. Basi mmoja akamwambia mwenzake hivi, ngoja wewe umfuatilie, mimi ngoja niende kumuita nani mzazi wake. Basi wakati yule mmoja anakuja, nilipomuona tu hivi kwa akaanza kuniita, nikageuka tu, sikuitika wala nini, nikakimbia. Nilipoanza kukimbia yule naye akaanza kunikimbiza. Akanikamata, na yule kumbe akawa ameshafika nyumbani, akawa ameenda amewapa taarifa baba wakaja. Wakati yule amenikamata, ananibeba kwa nguvu, ananikamata kwa nguvu, nilimng'ata, lakini bado akawa anang'ang'ana kunishikilia. Nikamwambia uniachie, kumbe na wewe ni mmoja wapo ambao mnataka kwenda kunikeketa, na wakati mimi sitaki kukeketwa, nyewe mnang'ang'ania. Kwani mkikeketwa nyewe mtapata faida gani?
Tunataka ukeketwe ili uwe binti. Maana wanasema kwamba binti aliyekeketwa ndo anakuwa Mwiseke, ambaye hajakeketwa sio Mwiseke, wanamuita Likwinene. Basi nikang'ang'ana hapo, baba wakafika kuja. Walipofika baba akaniambia unataka kwenda wapi? Unaondoka nyumbani, nani amekufukuza au unaenda wapi usiku? Ilikuwa imeshafika mida ya saa 2, 2 kasoro hapo. Basi mimi nilivyoona basi wamenishinda nguvu, baba wakanibeba pale, wakanirudisha nyumbani. Waliponirudisha nyumbani wakanifungia ndani pamoja na bibi. Bibi akamwambia yaani ukae naye humu ndani asije akatoka humu, akatoka kama anaenda sijui wapi kukojoa, kama ni kukojoa kujisaidia akae humu asijisaidie humu, tutatoa tutaenda kutupa. Maana yake mtoto tunaona hii style anataka kuanza hapa, atatutoroka, tutaanza kumtafuta na tumeshaalika kile kitu tumeshaandaa tu, tuende gharama za bure. Basi wakanifungia humu na bibi tukalala. Kesho yake tukawai asubuhi saa 11 tukaenda jandoni. Wakati tumeenda jandoni, maana tulienda na usafiri. Tulienda jandoni, nikawa nawasumbua kule jandoni. Hata ambaye walikuwa mbele yangu, ikabidi yani mimi ngariba yule ambaye huyu atasumbua. Bora tumwaishe apite mbele, akeketwe kwanza alafu ndo tufuate wengine. Maana nilikuwa napiga kelele na mimi sitaki, mnaweza kuniua, wananiziba mdomo lakini bado popote yani nakataa, mnaweza kuniua, watu wanakufa. Mimi sitaki bibi, sitaki. Yaani na kuna shangazi yangu mwingine yako amekuja yeye naye anasupport haya mambo. Akaniambia hivi shangazi, unataka kuwa mtu ambaye anatangatanga. Hivi unajua kwamba ukikeketwa ndio unakuwa binti. Basi wakanipeleka, walivyonipeleka ilibidi yani wanishike huku na huku ili nisiwasumbue. Wakanishika wakafanya kwao, wakamaliza. Walipomaliza basi tukarudi nyumbani wanashangilia, lakini mimi kwangu nikaa nalia, nikalia, yani tangia nimekeketwa mimi nikulia tu, hata wakileta chakula saa nyingine nikaa na sitaki kula, mpaka baba akasema hivi, kama hutaki kula ukifa ni wewe shauri yako na hauzikwi, unatupwa, utajua mwenyewe. Kikubwa sisi tumeshatimiza mila kwako, hata mizimu yetu imeshatambua kama tumeshatimiza mila kwako. Basi nikakaa hivyo mpaka nilipopona, maana ni wiki 3, wiki ya 4 nikapona. Basi nikaendelea, ndo nikarudi tena
Muda huo na kufanyia hicho kitendo cha ukeketaji, ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
la 6
Okay, na ina maana kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha likizo, kwa maana umekuja likizo alafu baadaye ulipomaliza sasa ukaenda shule.
nikarudi.
Vipi sasa hiyo hali ulirudi nayo vipi shuleni? Kwa sababu huko Arusha ulikokuwa unatoka sidhani kama nao pale shuleni hizo wanafunzi walijua labda umekeketwa.
Hamna aliyejua kwa sababu ni mimi mwenyewe na huku nilikotoka basi ndo wanaojua. Kwa sababu kule hakuna ambaye nilienda nikamwambia. Maana nilikuwa naogopa kwamba hata nikiwaeleza watu wengine wataniona kwamba mimi ni wa tofauti, yaani watanichukulia vingine, watanitenga. Hata kwanza shuleni kwenyewe nilibadilika, yani jinsi ambavyo nilikuwa nachangamka nikawa mzoofu, maana bado nina maumivu, sio kwamba nimepona kivile, bado nina maumivu, yani niko kinyonge nyonge. Hata wengine walimu wakaanza kuniuliza shuleni kama mbona siku hizi hali yako imebadilika, umekuwa mpole sana. Nikawa naficha ficha, sikuwa naongea wazi mpaka nilivopona, yani nilipopata nafuu kidogo, maumivu yale yakaisha, ndo nikananilia, nikarudi katika hali yangu ya kawaida.
Kile kitendo hakikuweza kuathiri katika swala lako la kimasomo, labda kushuka kwa taaluma, hali halisi ilikuwaje?
Yaani nilishuka maana mpaka walimu walivyoniuliza nilibadilika. Yaani hata masomo kwenye darasani naweza nikakaa, wenzangu wanaandika lakini mimi nimekaa. Nakumbuka sasa ambapo nimefanyiwa. Saa nyingine nalia mpaka mwalimu anasema hivi, kana unalia nini? Basi najikuta nalia tu yani mpaka wakamuuliza baba, huyo mtoto amekuaje? Baba anaficha. Au labda atakuwa ameanza ujinga, mambo ya ujinga sijui nini. Akawa anawafumba fumba na yeye.
Okay.
Basi nikasoma darasa la 7. La 6 tulikuwa tumefunga shule la 6, tumeingia la 7. Nikasoma, tulipomaliza mwezi wa 9, wa 9, wa 10 mwanzoni, bibi akawa ameumwa. Baba akasema tufanyeje? Tuje tumuone bibi. Na bibi naye akasema mje mnione, nataka nife ndo mje mnione. Mbona ninawapigia simu naambia kwamba mje mnione. Mimi nikamwambia baba, mimi siwezi kwenda. Mkaenda mkanifanyia yale tena sasa hivi nataka mnione mnifanyie yapi? Kumbe bibi naye ana mengine tena, hasa yani ametimiza la kwanza, mbona hata la pili na yenyewe atafanyaje, atatimiza. Basi tukaja. Tulipokuja tumekaa wiki ya kwanza, bibi akawa anamshauri huyu akikaa, yani ukiendelea kukaa naye mjini, hata kama mfano hajafaulu, ukikaa naye mjini tu, yani hautopata chochote kile, utaambulia kubeba wajukuu ndio watakaoletwa hapa nyumbani. Baba akamwambia Ngoja tuone kwanza matokeo yake atakuwa. Bibi akamwambia hivi, nakwambia hivi, mimi ndo ninayejua watoto wanawake wangapi ambao wameshindikana huko mjini. Wametoka hapa vijijini wameenda mjini wameshindikana, wameolewa mpaka wa leo na wapo huko mjini wanatangatanga. Hivi unataka kuwa na wewe familia yako ianze kutangatanga hivi? Hakuna. Basi baba akakubaliana na bibi, maana ni mama yake anamfuatilia, anafuata jinsi mama yake anavyomuendesha. Basi ukweli wachumba wakaanza kuja, si wajui, naitwa sijui hawa sijui ni watu wamekuja uchumba kwa sababu yako. Sasa maana umeambiwa kwamba okay, usije ukajibu jambo baya, uwasalimie sijui nini, unawasalimia tu wanaenda. Ambao wao walizia sasa ndo akaniambia unataka kuolewa na sisi ng'ombe tutaenda kuchukua, kwa hiyo ujiandae unataka kuolewa. Mimi nikamwambia niende kuolewa na shule je? Baka niambia nimekwambia hivyo, ufuate ya kwangu mimi nakwambia. Habari kuniambia sijui na shule, hiyo ni ya kwako wewe unaijua. Shule utaenda. Basi mimi nikakaa nikasema ngoja niangalie, maana nimeletwa huku sijui, ngoja tuone. Yeye ndo aliyenileta, labda tutarudi nyumbani kwa mama. Lakini kumbe mamangu akawa amesikia habari za ng'ombe. Mama waliwasiliana naye kwenye simu akamwambia hivi, yani kwa fanya yako nifanye yangu. Kwanza umekuja umkikita mtoto, sina habari. Pili tena unasikia sasa hivi unachukua ng'ombe, sina habari. Kila mtu afanya kwa, si una mtoto wako, pambana na mtoto wako. Jiamulie unaojiamulia. Basi mama akamwambia na mimi sitaki, yani habari zako sitaki. Wakaachana hivyo. Basi
Binti huyo anaeleza kitendo tu cha kukeketwa pia alilazimishwa kuolewa, jambo ambalo linasababisha familia kufarakana.
ndio mamangu ndo aliachana. Yaani mamangu sasa kabla sio kukeketwa, yani kile sasa cha kuolewa, maana ishakeketwa, wakaendelea kuishi. Cha kuolewa tena sasa ndo mama yani aliamua kwamba fanya mambo yako, sitaki mambo yako mimi, yani kila mtu afanye mambo yake. Sitaki habari zako, maana naona sasa unapoelekea na wengine tena utafanyaje? Utawafanyia hivyo hivyo. Huyo unajua alikuwa anasoma hata matokeo hajatoka. Wewe tena unataka tena na ng'ombe umeshapanga mpaka siku ya kuchukua. Na mimi sipo, unategemea nani ambaye atakaye kuja kusimama kwa bidii kama kwa, yani kwa niaba mama yake ni nani? Au ushapanga watu wake, baba akamwambia hata usipokuja kuolewa na olewa, mimi ndo ninayeamua, mtoto ni wangu sio wako. Yaani wakakafishana kabisa na mama naye akaamua kuzira. Hata naolewa mama hakuwepo, ni mashangazi tu walisimama na mama mdogo walisimama badili ya mama yangu. Basi harusi ikapangwa, nikaolewa.
Uliolewa labda kwa ng'ombe wangapi?
Ng'ombe 8.
Okay, na ulivyoolewa sasa hali halisi ikawaje? Kwa sababu ninavyokumbuka ulikuwa umemaliza darasa la saba, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kama 15 na 6 hapo.
Naona ulikuwa bado ni mdogo. Ilikuwaje sasa hali ya familia, kulea ndoa, kufanyaje na umeingia? Ilikuwaje? Labda tusimulie kidogo.
Yaani kwanza kama mwanaume mwenyewe, yani nilikuwa naona huyu kama ni mtu tu tunaishi naye moja. Kwa vile tu nimetoka tu kwetu, yani kwa simuheshimu ile kwamba huyu ni mume wangu, kama jinsi ambavyo mtu anakuta amekujia uchumba, ni mtu unayempenda kutoka moyoni, amekujia uchumba, unaenda kuolewa naye, au mtu ambaye mmekubaliana naye kwamba mimi nakupenda au nini. Nikawa yani kwanza saa nyingine kama hivi unajua kwanza wewe ni wewe mwenyewe ulijileta kwetu. Uli hata uliongea na mimi kama unanipenda. Ananiambia hivi, afu wewe nitakupiga. Saa nyingine hata anipiga, akinipiga nakimbia naenda nyumbani, nikienda nyumbani baba ananirudisha, rudi. Mimi nishakula ng'ombe za watu. Hiyo habari ya kurudi hapa nyumbani, hapa nyumbani unarudi ukiwa na kikapu unaunga. Habari ya kurudi hapa nyumbani sijui umegombana na mume wako, wewe unaenda kwa ndugu zake na mume wako. Basi nikaona kwamba sawa. Nikakaa. Yaani akinipiga nakimbia naenda kwa kaka zake. Kaka zake wanashauri, wanawaambia wewe huyu bado ni mtoto mdogo, wewe muoa mdogo mdogo, wanamshauri shauri maana kaka yake wenyewe walikuwa kidogo wamesoma. Anaambia huyu bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo unatakiwa umlelee. Wewe mwenyewe unajua kabisa ulienda ukamchumbia yeye hata hakupendi sijui nini. Yeye sana naye sijui alitoka kazoea, akawa anaona kama ni kitu cha kawaida maki. Yaani kusema ukweli aliteseka kwa kipindi kile hata yeye. Maana nilikuwa sijitambui. Naweza zingine hata nimekaa spiki, anarudi enda anapika. Maana hata kupika nilikuwa sijui sasa. Yaani nilikuwa napika mbichi.
Ikawaje sasa labda mpaka sasa hivi maisha yako yakoje? Ni kitu gani ambacho kilikuja kikabadili maisha yako? Sasa hivi ndoa inaendelea vizuri. Na sasa hivi una watoto wangapi?
Wawili.
Okay, ilikuwaje sasa, ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ndoa ila sasa inaendelea vizuri na sasa hivi unaendelea kwenye ndoa?
Ndio nipo kwenye ndoa. Yaani kitu ambacho kilisababisha ndoa yangu ikakaa vizuri ni baada ya mimi ili shirika kuja kunipa elimu la CDF, ilikuja likatupatia elimu, na kipindi hicho mume wangu tulikuwa tumefarakana naye.
Shirika lipi hilo? Okay.
Basi ndipo tukipatiwa elimu, mume wangu akawa ameoa kwanza. Basi na yeye akaenda yule mke wa pili tena naye akamsumbua. Wakati alivyojirudia kwangu, maana nilikuwa kwao bado, alivyojirudia kwangu na mimi nikakuta nipo kwenye shirika na elimu, wenzangu nikaa naambia wenzangu mpelekeni elimu pale ili na mimi hata niwe naishi na nini na amani. Kusema kweli, tangu amepata elimu ya shirika hili la CDF, yani maisha yamebadilika. Amani ipo, furaha ipo, yani tunaishi maisha ambayo sikutarajia kama nitakuja kuishi.
Nini sasa wito wako kwa wazazi na walezi ambao wanalazimisha mabinti zao kuolewa katika umri mdogo, kuwalazimisha wakeketwe, na nini ambacho ungeiomba serikali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali waweze kufanya kuhakikisha mabinti wanapata haki zao za msingi na kutimiza ndoto zao?
Yaani mimi ambacho naona wazazi wangeacha mila potofu. Na pia kwanza kabla ili mtu aache mila potofu hajapata elimu aweze kufanyaje akaacha. Naomba serikali iendelee kupeana nguvu na mashirika haya yanayojitolea, wahamasishe elimu itolewe zaidi katika vijiji, vitongoji, yani katika mikutano, na jinsi ambavyo sisi wasichana tunavyokuja hivi tu tunapewa support yani ya nguvu. Maana tukiwa na mfano kama askari amekuja, tupo naye pale tunatoa, na yeye askari unakuta ni miongoni mwa na yeye anatoa ile elimu. Kwa hiyo yani kumbe akili zinafunguka. Maana unajua Wakurya, yani asili ya Wakurya kusema kweli naona kama kile wana kitu hivi. Ah, wapi mtu wa hapa hapa atatuambia nini? Lakini wakiona mtu mwingine kutoka mbali, sehemu mbalimbali na ni kiongozi wa serikali, watajua kumbe hichi kitu yani kumbe kimezamiriwa.
Na sasa tukuunganisha na mkazi wa Magoma wilayani Tarime ambaye ni binti pia. Yeye alipata mimba akiwa darasa la 6, wakati huo akisoma mkoani Shinyanga. Anatupa kisa chake hapa.
Ni mkazi wa Magoma. Mimi kwanza kabisa changamoto iliyonikumba nikiwa mtoto ni kupata ujauzito nikiwa bado mdogo. Nilipata ujauzito kipindi hicho nilikuwa Shinyanga, nilikuwa nakaa na mwalimu mmoja ambaye alikujaga nyumbani akaongea na baba yangu kwamba nikakae naye muda huo nitakuwa naenda shule, maana alikuwa pale na mtoto akisafiri hata likizo mimi nabaki na yule mtoto wake. Kwa hiyo hilo ikawa ndo lengo lake, lakini kwa muda huo niliendelea kufanya nini? Kusoma. Pita pita nikapata ujauzito nikiwa darasa la sita. Nikaachana na mambo ya kusoma, nikalea mimba, nikajifungua. Wakati nimejifungua nipo nyumbani. Sasa unajua si mila zetu sisi Wakurya, ukiwa umejifungua bado hujaolewa, yaani wachumba wanaokuja ni wajabu ajabu, mara wakungwe, si ndoa za jinsia moja hizi, wazee, yaani ndoa za jinsia moja, nyumba ambayo kisi unajua ndio walikuwa wanakuja, mara wazee, mara vijana waliochoka choka, hata hawaeleweki, hawana mwelekeo, kwa sababu tu kwamba mimi nimepata ujauzito, labda sina la maana, sina jipya tena. Sasa mimi ile akili ikawa sina, bado nikawa ni mtoto, nikulia tu. Wakija kwamba nataka kukuoa, yani hata sielewi swala la ndoa likoje, sijitambui. Mimi nikulia tu, hata wakija siongei, wanaongea tu na baba, mimi siongei tu, yani nipo tu kama pambo. Wakakaa, ndio mama yangu alikuwa ameshafarakana na baba, hayupo nyumbani. Naye anakaa nje na baba. Kwa mambo yote alikuwa anafanya nini baba. Baada ya kuona nimekataa kile kitendo cha kuolewa, nikakaa tu hapo nyumbani. Maana kila kitu hata mtoto alikuwa wanamhudumia wao. Yaani mimi swala langu tu ni kumnyonyesha basi. Kama ni mahitaji ya mtoto akiugua nini, sabuni, sukari, kila kitu ni wao walikuwa wanawajibika. Kwa hiyo nikakaa baada ya kuona nimegoma kuolewa, nikakaa nyumbani. Siku moja mama akaja akaniambia, vipi nikikupeleka shule utasoma? Nikasema ndio, nitasoma. Baada ya kuwa wameona wamefeli swala la kuolewa, kila kitu nakataa. Huyu akija nakataa. Nikakaa, mwisho wa siku si mama alipata mshauri huko. Akaja siku moja akaniambia, akafanya mpango. Kuna shule moja inaitwa Magoma pale primary. Akaniombea ruhusa, akaniombea nani nafasi kwa mwalimu, nikajiunga. Walimu wakaenda wakanipa mtihani, wakanipima, wakasema, mama akasema aende darasa la sita maana ndo ilikuwa darasa lake. Wakanipa mtihani nikafanya, wakaona, wakamuita mama wakamwambia huyu Pamoja na kwamba amefikia darasa la sita, lakini uwezo wake ni mzuri, anaweza kwenda darasa la saba ili tayari wenzake wako kwenye harakati za kufanya mtihani wa kwenda kidato cha kwanza. Nikaungana nao, nikaenda, nikafanya mtihani, Mungu akasaidia nikafaulu, nikaenda sekondari, nikaendelea na masomo mdoni kwa juhudi za mama tu. Nikaendelea na masomo mpaka nikafanikiwa kumaliza kidato cha 4. Muda mtoto yupo nyumbani na mimi nipo shuleni, lakini wanamhudumia nyumbani. Nikasoma nikamaliza kidato cha 4, nikakaa nyumbani. Matokeo yakatoka, nikawa nina ufaulu wa D. Sasa ile mwalimu akaja akamwambia baba, huyu mtoto unaona amekuwa mvumilivu, amejifungua lakini bado akawa na matamanio kurudi shuleni. Fanyeni mpango hata akiweza kufika chuo ni vizuri. Sasa baba akawa sio muelewa kivile. Yeye akawa anapinga sijui nini, ameshajifungua, takiwa aolewe, na hali ya nyumbani ikawa duni kiasi kwamba hata kama baba angekataa, mama angeweza kunipeleka yeye chuo. Kwa hiyo nikafeli hivyo kulingana na hali ya maisha, ugumu wa maisha uliokuwepo nyumbani. Nikakaa, pesa zikakosa. Maana kulikuwa na mtendaji mmoja pale ndo akaniambia nikifanyia mpango, maana nikamwambia mimi unaweza kuwa director wangu, yani process za kuapply sizijui, unaweza ukaniongoza wewe. Akasema hiyo inawezekana, sawa. Je, pesa zipo? Naweza nikaanzisha process, pesa zipo? Maana so process sio bure bure kama una apply. Unaweza kuomba hata shilingi ngapi ya kuanzia ikakosa. Kuangalia hali ya nyumbani kweli hamna hata 500,000 ya kuanzia, nikafeli hivyo, nikakaa nikafikiria, nikasema sasa hapa inakuwaje? Umri wenyewe unaenda, mtoto ndio hapa ni mkubwa, yupo nyumbani na mimi nipo nyumbani. Kachukua tu jukumu la kuolewa. Ndio mpaka sasa nipo kwenye ndoa. Kwa binti kama wanapata changamoto kama hiyo, mimi naomba tu wasikate tamaa, maana japokuwa kuna changamoto nyingi ukishajifungua unapokea matusi mbalimbali. Mfano kama mimi nilijifungua nikiwa sijakeketwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kupata ujauzito nikiwa mdogo tayari nikapitiliza nikawa mama, kikanikwamisha kukeketwa. Kwa hiyo wavumilie tu na wajipe moyo, maana ni changamoto zipo tu mitaani, kwenye jamii utatukana matusi, mara sijui likunene kwa sisi ambaye binti hajakeketwa ndo tunaita likunene, utatukana matusi mengi, utaonekana wa ajabu. Kujifungulia nyumbani kwanza tu kitendo cha kuja bibi kwamba akuchukue wewe mkamwana wake, hiyo tayari ni ndoa yako, kwanza ni aibu na kudhalilisha. Au mzee, wewe ni wa miaka 15 6, mzee anakuja hata wa miaka sijui 50 na ngapi.
Ni kitu gani ambacho kimekusaidia sasa umeweza kudumu kwenye ndoa yako, unaendelea bado kuishi kwenye jamii licha ya kutokukeketwa? Ni kitu gani ambacho kinasaidia unaendelea kuishi vizuri?
Elimu ya shirika la CDF imekuwa ni kipaumbele kabisa kikubwa cha kunisaidia jinsi ya kuendelea kujimudu na changamoto hata kwenye ndoa na vile vile kwenye jamii niliyokaa. Na hata saizi nina uwezo wa kumwendea binti ambaye ana changamoto yote nikamshauri. Akiweza kushika labda elimu yangu nilivyomshauri, anaweza akafanikiwa na anaweza akaendelea mbele.
Mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4 yeye anadai kwamba aliamua kukeketwa ili kunusuru ndoa ya mama yake mzazi.
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Nyamwigura, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Sababu ambayo ilipelekea mimi kwenda kukeketwa, yaani nilipokuwa form 1 nikaanza kuona wanaanza na maandalizi ya kwenda kukeketwa mwezi wa 12 2020. Hasa mimi nilikuwaga yani nimepata nanili elimu ya kijinsia. Ndo nani babangu akawa anajua hivi kwa mi waga na nanili waga napata hiyo elimu. Ndo akaanza kunificha, wakasema usimwambie, usimwambie, maana akijua anaweza akakimbia. Hasa mimi niliposikia hivyo nikataka kukimbia. Lakini babangu ndo akaanza kumpiga mama. Nikaona bora nirudi nije kukeketwa kuliko mamangu kuteseka. Ndo nikarudi nikaja nikafanyia hicho kitendo, ndo nikaendelea.
Binti mwingine anasema aliamua kukeketwa ili aweze kuolewa jinsi alivyoambiwa na bibi yake.
Mwaka 2018 kabla ya kuingia kwanza darasa la saba, 2017 nilikuwa naishi na mjomba wangu. Niliishi na mjomba kama mwezi mmoja, nikamaliza nikahama nikaenda Kuishi na mama mdogo Ngela. Nilivyoenda Ngela nilikaa nikasoma darasa la sita nikamaliza, nikatoka Ngela kwa mama mdogo nikaja, ndo baba akasema hivi nije niwasalimie huku. Nikaja kuwasalimia, nikaja nikaingia darasa la saba. Nilivyoingia darasa la saba, bibi ambaye amemzaa baba alikuja nyumbani akamwambia baba, tunatakiwa tumkekete huyu binti wako. Baba akasema hadi mimi hilo jambo nilikuwa nalifikiria. Ndo wakaanza wakaandaa sherehe hiyo ya kukeketwa, ilikuwa mwezi wa 12 na naelekea kumaliza darasa la saba. Wakaandaa hiyo sherehe, wakaalika kadi, ila mimi nilikuwa sipendi, na nilikuwa sijui eti naenda kukeketwa. Wakaandaa. Sa dada yangu ambaye sasa hivi yuko chuo akaniambia hivi, unajua nini wanaalika? Wanaalika kadi kwa ajili yako. Nikajua kadi za nini, labda nataka nifanyiwe sherehe tu kwa sababu ndo nilikuwa nimekuja sasa nyumbani, nimenimisi. Nikamuuliza kwani wanataka wanifanyie sherehe gani? Akaniambia ni hivyo enda kukeketwa, kwani hujui? Nikasema sasa mimi kukeketwa mimi tena ninaendaje kukeketwa? Na nilikuwa najua mimi ni wakaka ndo wanaenda kutahiriwa tu, wadada waendi. Nilikuwa mdogo. Na nilivyomwambia hivyo dada akaniambia basi ujiandae unaenda. Nikamwambia hata wewe huwezi ukawakataza sababu wewe umesoma. Akasema sasa mimi nawakatazaje mimi? Mimi mwenyewe mtoto kama wewe. Bibi ndo akalazimisha hapo nikeketwe. Ndo nikakataa. Nilivyokataa baba akasema sasa kama unakataa nani atakaye kuoa? Nilivyokataa sasa bibi akasema ni lazima ukeketwe kwa sababu hujui utaolewa wapi. Ndo nikaenda kukeketwa.
Baada ya kukeketwa, uliendelea na masomo yako au ilikuwaje? Tufafanulie zaidi.
Masomo niliendelea, ila nilikuwa mtundu baada ya kukeketwa. Nilikuwa nikiingia darasani nawasumbua walimu. Nagoma, kwa mfano mwalimu akija ananichapa kama ni madam, nilikuwa namgomea.
Kwa nini unamgomea?
Nilikuwa nagoma kwa sababu nilikuwa naona kwa mfano kama vile tunalingana.
Na hapo ulikuwa umeshapata elimu au ni kabla ya kupatiwa elimu?
Ni kabla ya kupatiwa elimu.
Na kuna swala la zawadi, kipindi umekeketwa, labda uliweza kuzawadiwa kiasi gani, ni mambo gani ambayo ulizawadiwa? Na kupitia hizo zawadi kuna kitu ambacho umefanya labda unaweza kukikumbuka mpaka sasa hivi kwamba labda hapa nilikeketwa lakini kuna zawadi nilipewa na nimeweza kufanya kitu cha maana?
Zawadi nilipewa zawadi nyingi. Kama ni pesa nilipewa 200,000. Na ile pesa hata sikuichukua mimi. Nilipewa pesa, nilivyopewa nikaja kwa siku nilikuwa napewa 1,000 naenda natumia. Haya, ndo mama akamaliza akachukua hizo hela. Alivyochukua akawa nazo, baba akamwambia ampe, mama akampa baba. Alipompa baba, na bibi naye alikuwa anataka share yake kutoka kwenye hiyo 200,000. Ndo naye akapewa, ila mimi hata hiyo hela sikuifanyia kitu chochote.
Mabinti wengi wakati wa msimu wa ukeketaji hufungiwa ndani na kukeketwa kwa nguvu.
Kuna mabinti ambao unakuta wanasoma, lakini baada ya kuwa wanasoma huwa wameshaandaliwa mambo ya ukeketaji kabla ya kujua. Wanapokuwa mashuleni, wanaporudi nyumbani huwa wanafungiwa. Unafungiwa, unaambiwa bila kutoka, huwezi kutoka, ili unataka kufanyia ukeketaji. Kwa hiyo unakuta binti unakuta amefungiwa ndani, hana ule uwezo wa kutoka wala kupiga sauti yake kuipaza ili kuweza kusaidika. Huwa wanateswa sana kwa ukatili huo. Unakuta tu unaweza ukachomelewa panga kwenye moto ukachoma, ukaambiwa hivi sasa, kwa sababu ulikuwa unataka kusepa kwenda nyumba salama, ngoja tukukomeshe kwa kitendo cha ukatili. Wanaweza kukuumiza vibaya ili usiwe na uwezo wa kutoka kwenda kupata sehemu ya kukimbilia. Lakini mimi ningehimiza serikali waweze kutusaidia sisi mabinti tunaopinga ukeketaji, maana sisi ni kipaumbele, tunaweza kuwa kama Samia, maana tumeona Samia anaweza kwa sababu ni binti aliyesimama mpaka leo amefika kuwa rais. Lakini pia nihimize ni kwamba serikali itie sheria kali endapo vitendo vya ukatili vinavyozidi kutokea hapa Tanzania. Wapite sehemu mbalimbali wakiwa na sheria kali. Endapo sheria itachukuliwa, itafuata mkondo wake, mabinti watatimiza ndoto zao na watasoma, watakuwa kama Samia.
Unadhani ni vichocheo vipi ambavyo vinazidi kusababisha vitendo vya ukeketaji viendelee kwenye jamii?
Yaani kama vichocheo ambavyo vinasababisha Ukatili unazidi hapa Tanzania au kwenye jamii yetu? Huwa ni umaskini, kitu cha kwanza. Kwenye familia unakuta familia ni familia duni, lakini kwa sababu wanasema kwamba mtoto wa kike anapokeketwa huwa anawahi sana kuolewa, ndio mila zao walizokalili. Yaani unapokuwa umekeketwa, ina maana kwamba wanaendekeza kwamba kusoma wanakuweka kando, wanashindwa kujua kwamba mtoto ana ndoto zake za kutimiza. Kwa hiyo wanaamua wakisha kufanyia kile kitendo kibaya cha ukatili wa ukeketaji, wanaamua kukuchukulia maamuzi binafsi bila kupenda. Wanaweza wakaleta hata mazee pale nyumbani kuja kuchumbia. Wanapoleta wale wazee, wewe huna uwezo wa kukataa, kwa sababu unakuta wewe yani pale umekazwa sana, yani umetiwa sheria kali na wazazi, wanakutamkia maneno mabaya. Utakapokataa mambo yetu sisi hatukutambui kwenye familia. Sasa binti anashindwa. Unakuta binti mwingine anashindwa kusimama kwenye msimamo wake, anaamua kuolewa hivyo hivyo hata na mzee, kwa sababu tu ya mali. Wanaangalia mali kulingana na umaskini wa pale nyumbani.
Mmoja wa walimu ambao ni walinzi wa watoto anaitwa mwalimu mlezi, anaeleza majukumu yake katika kuhakikisha mabinti ambao wapo shuleni wanakuwa salama wakati wa msimu wa ukeketaji.
Jambo la kwanza, mimi kama mwalimu mlezi wa klabu za mashuleni hizi za CDF, wajibu wangu wa kwanza ni kuwasimamia hawa watoto katika mijadala mbalimbali ambayo inawapelekea watoto hawa kujiamini na kusimamia katika msimamo ambao utawapelekea kuto kufanyiwa vitendo vya ukatili kama hivyo vya ukeketaji. Lakini pia kuwashauri watoto hawa namna ya kuepuka mila hizi potofu za ukeketaji, lakini pia kuwafanya watoto wajiamini na kuweza kuendelea na masomo yao ili watimize ndoto zao katika maisha.
Ni kwa namna gani ambapo mmekuwa mkitatua changamoto? Kwa maana watoto tunajua wanaleta taarifa, labda kuna ukatili wowote, labda mtoto amekeketwa, amefanywaje. Ni kwa namna gani ambavyo mmekuwa mkitatua hizi changamoto shuleni?
Changamoto shuleni tumekuwa tukizitatua kwa namna mbalimbali, yategemeana na tukio, lakini asilimia kubwa wanaokuja wakieleza kwamba kuna hatari ya kukeketwa, mara nyingi huwa tunapoona kwamba tuna uwezo wa kumuita mzazi, tunamuita mzazi na kumshauri kwamba huyu mtoto ameleta hili na hii, kesi hii kwamba anataka kufanyiwa hivi, lakini yeye mwenyewe halipendi hilo swala. Lakini mzazi mara nyingi wanapogoma huwa tunawashauri watoto kwenda katika nyumba salama zile ili kuepuka na hayo masuala ya ukeketaji mpaka kile kipindi kinapoisha, ndivyo huwa wanarudi.
Unadhani au je, vitendo vya ukeketaji vimepungua kwenye jamii inayokuzunguka au kwenye mazingira unayokuzunguka kutokana na elimu ambayo imekuwa ikitolewa na mashirika mbalimbali likiwemo shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF?
Naamini vitendo hivi vitakuwa vimepungua kwa namna gani? Kutokana na kwa sasa wanafunzi wengi ambao, kwa sababu ni jamii yangu nisema ni shuleni, lakini pia wale wale wanafunzi wamekuwa wakipeleka pia elimu hata mtaani, kwa maana ya kwamba wanafunzi wengi sasa hivi wanatambua madhara ya ukeketaji na wanaona namna gani wanaweza kuepuka na wanaelewa namna gani wanaweza kuepuka kukeketwa. Kwa hiyo kwa kupitia hizi klabu na kuwafundisha namna gani ya kujiepusha na masuala haya, kuwafundisha kujiamini, wengi wao wamekuwa wakikataa swala hili la ukeketaji. Kwa hiyo dhahiri kwa maana litakuwa limepungua kwa kiasi fulani, japo hatusemi kwa wote wameweza kuacha.
Wito wako sasa kwa jamii kuhusu swala zima la kupinga ukeketaji?
Jamii inapaswa kuelewa kwamba iachane na mila sasa hizi potofu, hasa hizi za ukeketaji, kutokana na madhara yanayopatikana kupitia kwa hawa watoto wanaowakeketa. Hivyo wanapaswa kuacha na Acha watoto watimize hizi ndoto zao, kwa sababu miongoni mwa sababu zinazopekewa mtu kukeketwa kama walivyoeleza hapa awali ni kumtaka pia huyu mtoto aje aolewe. Kwa hiyo sasa unapomwandaa kuolewa na yeye bado ni mwanafunzi, inakuwa ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo jamii inapaswa iachane na hizo mila potofu na iwaache hao watoto waendelee na maisha ya kusoma mpaka watimize ndoto zao.
Na labda kuna matukio yoyote ambayo yameshawahi kuripotiwa kuhusu mabinti ambao walikuwa pale shuleni lakini wameenda kukeketwa na baada ya kukeketwa wameozeshwa au wameenda kuolewa?
Yapo awali yalikuweko hayo matukio wa binti ambao wamekeketwa na wakaacha shule, yalikuweko, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni bado sijapata hiyo taarifa. Ila awali kwenye miaka kuanzia 2019 hapo kuja nyuma huku tulikuwa na hizo kesi nyingi.
Unadhani kwa nini hizo kesi zimepungua?
Yawezekana kwa kuwa kuna mashirika kama CDF hilo wanakuja kuwapa elimu hawa watoto, kwa wengi wao wamekuwa wakibaki shuleni na wakiepuka na masuala hayo ya ukeketaji na kupelekea kuolewa kwa mapema.
Na swala la zawadi limetajwa kuwa ni kichocheo kikubwa kuendelea kuchochea swala zima la ukeketaji. Unadhani kwako hiki ni kweli?
Ni sahihi, zawadi ni kichocheo kikubwa, lakini tunapowapa elimu pia pale kwenye club zao, na ambavyo baada ya kutoka kwenye klabu na wengine wanawapa elimu wengine, tunawaeleza kwamba zawadi ni kitu kidogo tu ambacho hawapaswi kukizingatia kwenye maisha, kwa maana wanaweza kuharibu maisha kwa ajili ya zawadi ndogo ndogo. Lakini ni ukweli wengi walikuwa wanawaza hilo swala la zawadi.
Mchango wa serikali pamoja na mashirika sasa, nini ambacho wangeweza kufanya kuhakikisha hawa mabinti wanapata haki zao za msingi?
Serikali bado mimi nafikiri wanatakiwa kuongeza nguvu pamoja na wakishirikiana na mashirika, kwa sababu elimu imefika kwa wachache, lakini wengi wao, kwa sababu tunawapa tu walimu wanafunzi wetu pale, lakini pia walitakiwa na wazee, wazazi na wenyewe wapewe elimu hiyo ya ukeketaji, kuachana na hizo mila ili kuwafanya mabinti sasa wawe salama.
Vile vile watoto wenye ulemavu, je, wapo salama? Watoto wenye ulemavu wanakumbana pia na changamoto hiyo na jamii haina budi kuwasaidia juu ya ukatili huo.
Mimi hususani kubwa naanza kusema kitendo hiki ambacho ni watoto ambao ni walemavu kwa kweli. Huwa wanapata shida wakati ambapo wangeweza kufika kutoa taarifa wanapofanyiwa ukatili. Kimfano, unakuta mtu ni mlemavu wa miguu au ni mlemavu wa macho, yaani hana uwezo wa kufika sehemu husika kutoa taarifa. Kwa hiyo unakuta ni shida nyumbani, wanamtelekeza, hawampi mahitaji maalumu. Unakuta mtoto anashindwa kutimiza ndoto zake kwa sababu ya ule ulemavu unamtelekeza. Lakini pia ningeomba serikali iweze kuwasaidia watoto walemavu wanapokuwa majumbani, wanafanyia ukatili, wanashindwa kutoka. Unakuta mtoto ni mlemavu, ametelekezwa, hana uwezo wa kutoka kwenda kupata elimu, au yani ni mtu hapo hapo nyumbani anazuilika kwa sababu ya ule ulemavu wake, na unakuta naye ana ndoto za baadaye. Lakini pia nihimize serikali, wakati ambao unafika wakati huu wa kufanyiwa ukatili wa kijinsia watoto wanapokeketwa, ningeiomba serikali ichukue sheria hii, kwa sababu kabla ya ukeketaji hujaanza msako ungekuwa unapita. Kwa sababu gani niseme hivyo? Wangeongeza nguvu za wanajeshi na mapolisi kusaidiana, kwa sababu hivi vitendo vinatokea endapo wakati huu umefika mwaka wa ukeketaji. Wale watoto wanaotaka kukeketwa huwa wanapewa madawa. Wakishapewa madawa kinywa, vichwa vyao wanakuwa kama vichaa. Kwa wanafanya fujo za ukatili, pengine wanaua watu kwa sababu ya yale madawa waliopewa. Kwa hiyo serikali ningeiomba kwamba, ningehimiza kweli sheria ifuate mkondo wake. Endapo ukeketaji unaanza, msako huu unapita, endapo watu wanafanya fujo yoyote ile, kwa sababu vifo vinatokea kwa sababu ya huu mwaka wa ukeketaji, watu wanauawa kwa sababu mtu anakuja anakuambia hao watoto wanaokeketwa au wanaotaka kukeketwa, anakwambia niimbie walivyokuwa naimba Wanaimba wakati wa ukeketaji. Kwa hiyo ukishashindwa na wanakuomba hela, ukishindwa ukisema hata huna hela hujui kuimba, wanakupiga, wanakufanyia ukatili mbaya, pengine hata wanaua wengine. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali isaidie watoto walemavu, pia isaidie mabinti ambao wanakeketwa, wapo kwenye uhanga wa ukimbiaji. Lakini pia ningeomba serikali iwasaidie hawa watoto wa kipaumbele. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike ambaye amekataa ukatili wa ukeketaji anapokuwa amemaliza shule, pengine amefeli, hajafika mbali, lakini yupo nyumbani. Kwa wale watoto ambao wamekeketwa wanamuona kama yani kichwa maji. Kwa sababu gani niseme kichwa maji? Unakuta yani yule binti wanapomuona wanasema mbona sasa huyu hata hana utofauti na sisi, kwa sababu sisi wenyewe tumefanyiwa ukatili, lakini sisi tupo na tunaolewa na tunajiendeleza kimasomo. Lakini unakuta yule mtoto ambaye hajafanyiwa ukatili anapomaliza shule anakosa ule muda wa kusoma, wa kujiendeleza. Unakuta kwa hali ile ya dunia pale nyumbani yule mtoto anabweteka sana, na wale watoto ambao wamekeketwa wanamtukana likunene limekaa nyumbani halina lolote, limekaa tu lipo lipo tu, mbona hata wawasaidii hao wanaowapa elimu ya ukeketaji? Ndio unakuta wengine wanasaidiwa, lakini unakuta wengine kwa sababu ya ulemavu wao wapo majumbani wanashindwa kutoka kwa sababu ya ule utelekezaji wa jamii, wa familia inayomzunguka, anashindwa kukizi ndoto zake. Ningeomba serikali ichukue sheria.
Arnold Masawe ni afisa miradi shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto, yani CDF pale Tarime, anaeleza madhara ya ukeketaji na jitihada wanazozifanya ili kunusuru mabinti wa Tarime.
Tukizungumzia swala la ukeketaji katika perspective nzima, tukiangalia hali halisi kwa Tanzania ilivyo, tukiangalia na katika mkoa wa Mara, tukijaribu kuangalia kwa mujibu wa taarifa ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2015 2016, inajaribu kuonyesha kwa kimkoa, hususan kwa mkoa wa Mara, inaonyesha tulikuwa na asilimia 32 ya vitendo vya ukeketaji. Tukijaribu kuangalia ni asilimia ambayo ni kubwa sana ukijaribu kulinganisha na baadhi ya mikoa mingine. Kuna mikoa mingine rate yao iko juu, ukiangalia kama Manyara na asilimia 58, na pia ukiangalia kama Dodoma na asilimia 47, Arusha na asilimia 41. Kwa asilimia 32 nayo pia iko kubwa. Tukijaribu kuangalia hivi vitendo ni kwamba hizi asilimia kwa mkoa wa Manyara, kwa mkoa wa Mara, asilimia imekuwa juu kutokana na mila na tamaduni ambazo jamii ya watu wa Mara wanazozifanya kwenye vitendo vya ukeketaji, wakiwa na imani kwamba binti wa kike akifanyiwa vitendo vya ukeketaji anakuwa anajiunga au wanasema kwamba amejiunga na ukoo au amejiunga na mila. Wanaamini kwamba msichana akifanya ukeketaji anakuwa amejiunga na mila, hivyo mwanamke anakuwa na thamani kwenye jamii. Ukijaribu kuangalia msichana ambaye amekeketwa, anasema kwamba hata thamani ya mahari inakuwa iko juu ukilinganisha na yule msichana ambaye hajakeketwa. Kwa hiyo sisi tukiwa kama shirika, kutokana na hivi vitendo vimekuwa vikienea katika jamii ya Wakurya na wana muda ambao maalum kwa ajili ya ukeketaji. Ukiangalia kama mwaka jana 2022 ilikuwa ni mwaka wa ukeketaji mwezi Disemba. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo vimekuwa vikitokea, wana ule muda wao maalum kwa ajili ya kufanya hivi vitendo. Kwa hiyo sisi tukiwa kama shirika tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali, hususan kutoa elimu kwenye jamii kupitia platforms tofauti, ikiwemo kama kutoa mafunzo kwa wanafunzi na wanawake, kuelimisha jamii kupitia vipindi vya redio kama hivi. Tumekuwa tukielimisha kupitia magazeti, kuandika makala tofauti tofauti zinazoelezea masuala ya ukeketaji, madhara yake kwa watoto na wanawake. Tumekuwa tukiwakutanisha viongozi mbalimbali wa serikali kuweza kujadiliana kuona ni namna gani tunaweza tukaunganisha nguvu moja na serikali na wadau mbalimbali, kwa sababu tukizungumzia masuala ya ukeketaji ni swala ambalo ni mtambuka, linamhusu kila mmoja kwenye jamii na nafasi yake ili kuweza kutokomeza hivi vitendo. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana pia na waandishi wa habari kama nyie. Kwa hiyo tumekuwa tukiunganisha nguvu za watu tofauti tofauti ili kuweza kufikia malengo ya kuweza kutokomeza hivi vitendo vya ukeketaji. Kwa hiyo niseme katika mkoa wa Mara ni vitendo ambavyo tumekuwa tukitoa jitihada zetu kubwa sana kuelimisha jamii, lakini tunaona hivi vitendo bado havijakoma, kwamba jamii bado inaendelea kukumbatia mila na tamaduni zao wakiamini kwamba zinasaidia katika jamii yao. Ukijaribu kuangalia hata jitihada mbalimbali za serikali, serikali nayo pia imeweza kuona kwamba hili ni tatizo sugu la masuala ya ukeketaji na limekuwa na madhara makubwa sana kwa watoto na wanawake, hususan wengine kupata maambukizi ya ukimwi kupitia vifaa wanavyovitumia kukeketa, wengine kupoteza maisha kutokana na utokaji wa damu nyingi, wengine pia kupata ulemavu wa maisha kwa sababu wale wanaofanya matukio ya ukeketaji ni wazee wa kimila ambao hawana utaalamu wa kitabibu kama daktari tunavyojua. Kwa hiyo mwingine anaweza akapata ulemavu wa maisha. Kwa hiyo serikali imeweza kuona pia ni jambo ambalo ni kubwa. Hata ukijaribu kuangalia mwaka jana 2022 serikali imeweza kuja na mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji ambao ni mkakati wa mwaka 2020-21 kwenda 24 mpaka 25. Lengo ni kwamba wameona kwamba hizi jitihada za wadau katika kutokomeza masuala ya ukeketaji na kuweza kuona kwamba hili limekuwa ni tatizo sugu. Kwa hiyo ndio maana ukijaribu kuangalia serikali imeweza kuja na mpango mkakati ili kuweza kuona sasa namna gani wadau mbalimbali tunaweza tukaweka nguvu zetu pamoja kuweza kuhakikisha pia huu mpango mkakati wa kutokomeza masuala ya ukeketaji unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba suala la ukeketaji kwa wasichana na wanawake limekuwa ni gumzo. Katika huo mpango mkakati wa kutokomeza ukeketaji tunasema kwamba huu umekuja ni mpango ambao umekuja katika wakati mwafaka. Tukijaribu kuangalia katika mkoa wa Mara bado vitendo vya ukeketaji vinaendelea kukumbatiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema huu mpango mkakati ni mojawapo ya zao la MTAKUWA ambao tunasema kwamba ni mpango mkakati wa kutokomeza vitendo vya ukatili wa kitaifa mwaka 2018-22. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia MTAKUWA, ndani ya MTAKUWA kuna kipengele ambacho kinazungumzia masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema kupitia MTAKUWA umeweza kutuletea mpango mkakati wa kutokomeza vitendo vya ukatili kwenye jamii yetu.
Nini wito wako sasa kwa jamii kuhakikisha wanaondokana na hizi mila ili hao mabinti ambao wanakumbana na hizi kadhia waweze kutimiza ndoto zao? Kwa sababu tukirejea kwa nyuma, mabinti wametoa ushuhuda wao, wameweza kutoa simulizi zao. Wengi wao ni kwamba ni changamoto ambazo wamekumbana nazo. Hamna ambaye amefaidika kwenye swala zima la ukeketaji, kwenye swala zima la mimba za utotoni. Na nyie kama shirika tunaona wamekuwa na jitihada mbalimbali. Nini sasa wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba sisi tukiwa kama wadau tumekuwa tukiweka nguvu kubwa sana kuelimisha jamii. Lakini jamii kuna baadhi ya watu ambao wanayapokea na kuyafanyia kazi, lakini kuna wengine wanayapuzia, wanaona kama vile yana umuhimu. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa jamii ni kwamba wajaribu kuelewa ile elimu ambayo tunayoitoa ina umuhimu na ina faida kubwa sana kwa hapo baadaye. Kwa sababu huyu mtoto ambaye leo hii wanampeleka kwenda kumfanyia vitendo vya ukeketaji, mwisho wa siku anaenda kuolewa na kuwa huru. Huyu mtoto angesoma baadaye angekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye jamii, atawasaidia wazazi wao pindi watakapokuja kuzeeka baadaye, kwa sababu huyu mwanafunzi binti wa kike akisoma vizuri, akifanikiwa, kesho kutwa wazee wanakuwa wamezeeka. Kwa hiyo mwisho wa siku hii jamii au hawa wazee au hii familia wanakuwa wanasaidia na hawa mabinti. Leo hii wamekeketwa, wameolewa akiwa na umri wa miaka sijui 13 au 12 au 14. Kesho kutwa amekaa kwa mume wake amefukuzwa, anarudi tena nyumbani. Kwa hiyo tayari hawa wazee walishajitengenezea mzigo mwingine, wale wakiwa wanafikiria kwamba wamefanya kuungana na mila au kuweza kumsaidia huyu mtoto, vitu ambavyo hapo baadaye mzigo unakuwa tena kwa wazazi. Au mathalan huyu binti amefanyiwa ukeketaji, ameathirika, mzigo bado tena unakuja kwa wazazi. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa jamii, na waomba wabadilike. Tunajitahidi sana kutumia nguvu zetu kuweza kuelimisha waweze kutuelewa kwamba ni namna gani tunavyosema kwamba tunasema kuna mila ambazo haina budi kuendelea kuzikumbatia katika mazingira ya sasa hivi tulionayo, hususan ukeketaji, kwa sababu ni kitu ambacho hakimsaidii mtoto wa kike wala mwanamke.
Yani tunasema kwamba hizi ni mila ambazo walikuwa wanafanya kipindi hicho mababu na mabibi. Kwa hali ya sasa hivi hatuna budi kuendelea kuzikumbatia. Kwa hiyo ninachowasihi ni kwamba wabadilike, waweze kuona pia nguvu zetu tunazozitumia katika kuelimisha jamii zina manufaa yake. Sisi hatukati tamaa, tutaendelea kwa sababu kubadilisha jamii sio siku moja.
Mimi ni Dennis Mwasalanga na nimeshirikiana na mwenzangu Frankius Cleophas akiwa pale Tarime mkoani Mara. Unaweza kutuachia maoni kwenye mitandao ya kijamii, tafuta RadioFreeAfrica ama unaweza kanipata at Dennis Mwasalanga. Kwa heri kwa leo. Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera waangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.